Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Oya, mambo ni vipi TZ Tanzania? Mko fresh watu wangu? Oh yes, nadhani mtakuwa poa sana. Ilikuwa ni mwezi Oktoba mwaka jana 2017 ambapo Tanzania, wana Afrika Mashariki, Afrika na dunia kwa ujumla walianza kupokea taarifa za ndoa ya Dogo Janja, msanii kutoka kwenye ukoo wa Bongo Flava, kadhalika na msanii mwenzake kutoka kwenye ukoo wa filamu Tanzania aitwaye Irene Uwoya. Abduli Chande, Dogo Janja na Irene Uwoya walifunga ndoa. Ilikuwa ni mwezi wa 10 Oktoba mwaka jana, taarifa zilipoanza kusambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwamba ndoa yao imekuwa ya kimya kimya hivi. Baada ya uvumi huo bwana, watu wengi hawakuamini, lakini wadukuzi na wafuatiliaji wa mambo hususan wa Mbeya walianza kufuatilia kwa karibu sana na kugundua kwamba ni ndoa ambayo ilifungwa pale ambapo Madi Ali alipoingia kusema vitu viwili tu Allah ametuamrisha tuvifanye kwa haraka sana, anayetaka kuoa na ozeshwe kwa haraka, anayefariki na azikwe kwa haraka. Congrats son, akiwa na maana anampongeza Dogo Janja kwa kufunga ndoa. Ni ndoa ambayo kifupi, ndugu zangu, ilikuwa na maneno mengi sana, ukizingatia umri wa Dogo Janja na Irene Uwoya ni vitu viwili tofauti mzee. Lakini wengi wakasema age it's just a number when it's come about love. Unajua bwana Wakasema hivyo bwana kwa kizungu. Wengine wakasema bwana unajua umri ni namba tu I say, inapokuja swala la mapenzi. Basi kwenye macho yetu tukasema ngoja tukae tusubirie kitu gani ambacho kinaendelea baadaye, kwa sababu mambo ambayo amepitia Irene Uwoya ni mengi sana, ni mrembo sana, alafu Dogo Janja bado ni kijana mdogo, ujana huko sisi kule kwetu tunasema bado maziwa ya mama yake yako tumboni. Kwa hiyo wengi pia wakawa wanaomba heri katika ndoa hii ya mlimbwende Irene Uwoya pamoja na Dogo Janja. Basi hata mwaka mmoja haujaisha isee, mara ghafla majuzi tu ilikuwa ni birthday ya Dogo Janja. Watu bwana wakashtuka, inakuwaje Dogo Janja inakuwa ni birthday yake halafu Dogo kama amezidiwa ghafla na mpaka kiasi cha kulazwa hospitalini? Basi watu wakajua labda ni ugonjwa wa kawaida. Amini usiamini, rafiki yangu unayenisikiliza kupitia Gilly Bonny Online TV, taarifa za ndani chini ya carpet zinasema kwamba mapenzi ndio anayomsumbua Dogo Janja. Kafikia sehemu ambayo hata kupumua inakuwa shida, unajua. Kwa wale ambao mnafuatilia picha mbalimbali, ilifikia sehemu akawa amewekewa mipira ile ya kusaidia kupumua, wanadai kifua kinabana. Kumbe ni mapenzi ya ise. Inasemekana lakini kwamba hawa jamaa hakuna tena cha ndoa, hakuna cha nini, kila mmoja ana 50 zake. Na ukijaribu kwenda ndani kidogo utagundua kwamba katika siku za karibuni Irene Uwoya amekuwa kila bata sana, ikiwamo Dubai, wapi wapi, nguo kali za gharama na mambo mengine. Ngoja tuende kwanza kwenye mitandao kidogo tuone kile ambacho kimeanza kuwekwa. Kuna mwanamama mmoja, mwanadada mmoja Mpare, binti huyu wa Kipare anaishi kule ughaibuni Marekani, duniani, katika dunia hii ya Mungu, Mange Kimambi alimtagi Madi Ali ujumbe huu na kusomea: msichukulie poa, mapenzi yanaua wanaume kirahisi zaidi kuliko hata wanawake. Mifano hai ipo. Huyu dogo anahitaji watu kuwa naye karibu na kumliwaza ili aweze kuwa accept as a situation. Naamini hata anachoumwa hapo hospitalini ni pressure ya mapenzi tu. Msaidieni apate na ushauri na saa. By the way, Irene Uwoya anaweza kuwa na makosa, ila pia kama namuelewa, kuna wakati wanawake tunapitia kipindi ambacho hatujielewi. We just want someone to love us for that moment. Akitokea yoyote unaweza hata kuolewa, ila hiko kipindi kikipita na ukarudi kwenye hali yako ya kawaida, unakuwa unajishangaa ilikuwaje ukamkubali huyu mtu. Irene hata ukifuatilia Insta yake tu kipindi anaolewa na huyu jamaa, kama alikuwa na stress hivi, ila sasa hivi ukimfuatilia she is happy and living her life. I'm sure anajiquestion what was I thinking. Na wanaume muage mnajiongeza bwana, unajijua huna hela, why ukaoe mwanamke ambaye huwezi kummiliki?
Mwanamke kama Irene labda angekuwa na pesa zake mwenyewe ndio angeweza kuwa na mwanaume hana kitu, ila hana pesa zake mwenyewe. Sasa wanaishi vipi na huyu dogo? Dogo alitakiwa ale good time na Irene basi, ila sio kumuoa. Ili siku demo anazingua anaachana naye na mzigo kesha kula. Ndikumana pesa zilikwisha tu, Irene alishindwa kuishi naye. Kweli huyu dogo ndo angeweza kumiliki Irene? Yeye alitakiwa ale mzigo asepe, ila sio kuoa mwanamke ambaye anajua hana pesa ya kumtunza. Mapenzi bila pesa hayaendi kwa kweli, na yanachosha haraka wanaume. Huo ndio ujumbe bwana wa dada yetu huyu ambaye ni mdukuzi. Ameshadukua tayari na kugundua kwamba kinachomuumiza Dogo Janja Janjaro kutoka Ngari Naro Asiri ni penzi la Irene Uwoya. Inawezekana kashapigwa chini nini. Lakini katika siku za karibuni Irene Uwoya alikuwa anakula bata alafu mwenyewe mwenyewe. Alafu ukifuatilia vizuri Insta Dogo Janja ni kama mtu ambaye alikuwa na mawazo mawazo hivi. Sasa ujumbe huu wa Mange Kimambi na kufichua huko ni kama unapigwa msumari kwa mbali hivi na Dogo Janja. Peji mbalimbali za udaku zimeanza kuposti kile ambacho alikisema Mange Kimambi juu ya Dogo Janja, lakini Dogo Janja mwenyewe amepigia msumari, lakini katika njia ya kutuficha. Ameweka picha ya Irene Uwoya akiwa ameinama hapo kama anasali hivi, kavaa mavazi yake safi ya Kiislamu. Utakugundua kwamba nyuma walifunga ndoa ya Kiislamu ingawa Irene Uwoya alikuwa Mkristo. So Dogo Janja kaenda Instagram yake na kaeka hiyo picha ya Irene na kusema kwamba bado na imani yote napitia. Ushanaelewa eh? Billnass akaenda chini pale kwenye comment anasema hii posti ukiwa hii umeposti ukiwa umewekewa drip ya ngapi? Nataka kujua kama dawa zinafanya kazi kichwani chali, na mimi niko wodi namba 3. Ushaelewa eh? Kuna uwezekano mkubwa Billnass anaelewa kinachoendelea dhidi ya Dogo Janja. Ushaelewa jamani? Kwa wale ambao hamjui, mkumbuke kwamba Dogo Janja tangu siku ya birthday yake amelazwa hospitalini kulingana na hali yake kutokuwa nzuri kiafya. Ingawa Madi naye alisikika akisema kwamba inawezekana Dogo anaumwa kwa sababu kapiga ruti nyingi za nje, sijui kabadilisha hali ya hewa na nini, lakini wale wabuyu wapenda umbea tayari washajua kwamba kinachomsumbua Chali ya Arusha ni mapenzi ya aisee. Eti wewe penzi inaweza kukuumiza kiasi ambayo unaweza enda hata aisee tundukiwa drip kule mahospitalini Arifu. Mimi sijui aisee, unaweza ukaniambia hapo kwenye kisanduku ya kucomment, alafu ukalike na kusubscribe hapo Gilly Bonny, mambo yote si ikawa mukide baba yake au nini? Pole sana kwa Dogo Janja mwanangu aisee. Kama ndio, jipange upya. Mbona Chali unaye kipaji aisee, unaweza ukapata hata demu nyingine yoyote, hata ile ya Arusha ya Ngarenaro aisee.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.